Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu mpo salama na mnaendelea vema na majukumu yenu. Tunaendelea kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa wingi wa neema na baraka anazotukirimia katika maisha yetu pasipo mastahili yetu. Tuendelee kumtumaini yeye. Niwaalike na niwakaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi ambacho kinakujia kila juma, kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la Tutafakari kwa Nyimbo za Dominika. Na ikiwa katika Dominika hii tunakwenda kutazama nyimbo za Dominika ya 30 mwaka B wa Kanisa. Na wimbo wetu wa mwanzo ambao unafungua maadhimisho ya Dominika ya 30 mwaka B wa Kanisa ni unatoka katika Zaburi ya 105 na unakwenda kwa maneno haya: Ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nikualike sasa usikilize na utazame wimbo mzuri kama ifuatavyo.
Ufurahi moyo wao, ufurahi moyo wao, wamtafutao Bwana, wamtafutao Bwana. Ufurahi moyo wao, ufurahi moyo wao, wamtafutao Bwana, wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, Bwana na nguvu zake. E Bwana, utuzidishie imani, matumaini na mapendo, utuwezeshe kupenda unayoamuru. Ufurahi moyo wao, ufurahi moyo wao, wamtafutao Bwana, wamtafutao Bwana. Ufurahi moyo wao, ufurahi moyo wao, wamtafutao Bwana, wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana, mtakeni Bwana.
Ndugu mtazamaji wa Imani Hai Online TV, ikiwa unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hewani ni Tutafakari kwa Nyimbo za Dominika, na wimbo mzuri uliosikia ni sehemu ya maneno ambayo yanatoka katika Zaburi ya 105, na hapo tumesikia maneno ambayo yanatoka katika aya ya 3 na ya 4. Ufurahi moyo wao wa mtafutao Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Ni wimbo wa zamani sana, ni zaburi ya zamani sana, ni zaburi ambayo imetungwa kwa lengo la kuwakumbusha wana wa Israeli na watu wote wenye mapenzi mema juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkuu na matendo yake ni makubwa sana. Zaburi hii ya 105 ni moja kati ya zaburi ambazo ni ndefu zenye aya nyingi, lakini ni zaburi ambayo imebeba historia ya wana wa Israeli tangu kuitwa kwake Ibrahimu, Isaka, baraka za Yakobo, Yusufu kwenda kule Misri na matendo mengine makubwa aliyoyafanya Mwenyezi Mungu katika kuwaokoa watu wake. Na matendo hayo yote aliyofanya Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa upendo na kwa ukarimu mkubwa, na matendo hayo mema aliyoyatenda yanahakikisha uwezo wake, yanawafanya watu kumwamini Mungu pasipokuwa na wasiwasi, pasipokuwa na mashaka yoyote. Sasa leo tunaalikwa kufurahi, tufurahi katika Bwana, kwa maana kwa kupitia upendo na wema wa Mwenyezi Mungu tunapata yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Tunafahamu kwamba furaha ni hitaji la msingi katika maisha yetu. Kila mmoja wetu, hata wewe ndugu yangu unanitazama, unanisikiliza, unapenda kufurahi. Mtoto anahitaji furaha, mtu mzima anahitaji furaha, mwanamke anahitaji furaha, mwanaume anahitaji furaha, maskini anahitaji furaha, tajiri anahitaji furaha, Hata wanyama pia na ndege na viumbe wengine wote wanahitaji furaha. Kwa hiyo furaha ni hitaji la msingi na la lazima katika maisha ya mwanadamu. Kuna mambo mengi tumekuwa tukiyafanya sisi wanadamu tukizani kwamba yanatupa furaha, labda masuala ya mapenzi, mahusiano ya mapenzi, labda masuala ya kazi, wakati mwingine kujiburudisha kwa vilevi na labda urafi na nini. Na ukuta mambo haya mwisho wa siku yanatuletea magonjwa, yanatusababishia magomvi, yanatusababishia majeraha, yanatusababishia maumivu. Lakini leo tuondoke na hili kwamba ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Wale ambao wamempa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao, tunaalikwa kufurahi. Furahi sana. Amka asubuhi, nenda kusali. Usiku kabla ya kulala sali. Soma neno la Mungu. Na katika kufanya mapenzi ya Mungu, katika kutimiza mapenzi ya Mungu, ndipo utapata furaha ya kweli. Hivi vitu vya nje tunavyoviona kama nyumba, magari, mali, utajiri, umaarufu, cheo na hata elimu kubwa na nini, ni vitu ambavyo vinatupa furaha za mpito. Ni kama umande. Umande haudumu. Umande utakaa tu masaa machache, lakini haudumu. Furaha ya kweli tunaipata katika kufanya mapenzi ya Mungu, katika kushika amri zake, maagizo, maelekezo, na katika kuwatendea wenzetu mema. Wimbo wa katikati katika Dominika ya 30 mwaka B wa Kanisa. Wimbo huu unatoka katika Zaburi ya 126 na kitikizano ambacho tutakirudia mara kwa mara kila baada ya beti, chenyewe kinatoka katika aya ya 3. Na maneno ya kitikizano yanakwenda kama ifuatavyo: Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Nikualike sasa tutazame na tusikilize wimbo mzuri kama ifuatavyo.
Bwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Mungu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Ndugu mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV, wimbo ambao tumeusikia hivi punde unatoka katika Zaburi ya 126. Ni zaburi ambayo inaeleza juu ya wema wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mungu isiyokuwa na kikomo, isiyokuwa na mipaka. Ni zaburi ambayo inaimbwa na watu waliotoka katika shida, waliotoka katika utumwa, waliotoka katika magereza, waliotoka katika mateso makali, katika moto mkali mno. Ni zaburi ambayo tunaweza kusema ni zaburi ya kihistoria. Ni zaidi ya neno la Mungu, kwamba ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu, lakini pia ni zaburi ambayo inaendana na historia halisi ya maisha ya wana wa Israeli. Tunafahamu kwamba wana wa Israeli baada ya kukombolewa kutoka Misri na kuongozwa kwa mkono wa nguvu wa Mwenyezi Mungu, walifanikiwa kuingia katika nchi yao ya ahadi.
nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini baada ya kuingia katika nchi yao ya ahadi, taratibu walianza kuzoea maisha na wakawa kama wamemzoea Mungu hivi, wakaanza kusahau wema wa Mungu, upendo wa Mungu, masharti na maelekezo ya Mungu. Wakaanza kujishikamanisha na watu wa mataifa mengine, wakaanza kutegemea ulinzi kutoka kwa wafalme wengine, wakaanza kusali na kushiriki ibada za watu wa mataifa, yani watu wanaoabudu sanamu. Matendo hayo yote yalimkasirisha Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu wetu kwa wingi wa huruma anawatuma manabii. Tena aliwatuma asubuhi, mchana na jioni. Aliamka na kuwatuma wala hakuchoka, ili wawarekebishe watu, wawasaishe watu, waambie watu ukweli, warudi kwenye njia sahihi, warudi kwenye line, warudi kwenye mstari. Lakini kwa sababu ya kiburi na kushupaa katika matendo mabaya, waliadhibiwa na adhabu kubwa. Taifa hili la Israeli lilipelekwa, alikwenda, maanake linaweza likawa limeenda kwa kutaka wenyewe, lilipelekwa utumwani tena kule Babeloni ama Babeli. Na kazi hiyo ilifanywa na mfalme mmoja wa Babeli alifahamika kama Nebukadneza kwenye mwaka wa 587, ambapo aliingia katika mji ule wa Yerusalemu na kubomoa hekalu la Yerusalemu na kubeba watu mashuhuri, wasomi, vijana wenye nguvu, maaskari na hata mfalme mwenyewe Joakim, na kuwapeleka utumwani. Sasa wakiwa utumwani waliteseka sana. Kuna baadhi ya nyimbo za nimeshakuisikia ya Zaburi inasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukatundika vinubi vyetu. Watu wa nchi ile, wenyeji wa nchi ile, wakawambia imbeni nyimbo za Sayuni. Nao wanasema tutaimbaje nyimbo za kumsifu Mungu katika nchi ya kigeni? Manake walikuwa watumwa, hawakuwa huru, hawakuwa na uhuru wa kusali, wa kuabudu, wa kumsifu Mungu wao. Hawakuwa na uhuru wa kufanya uchaguzi wowote, hakuwa na haki ya kuamua kwamba wale nini wafanye nini. Wao walikuwa chini ya watawala wao, walilipishwa kodi, walifanyishwa kazi ngumu, walitumikishwa katika miradi mbalimbali ya taifa lile. Lakini Mungu kwa huruma yake isiyokuwa na mipaka, na alikumbuka agano, alilikumbuka agano lake alilofanya na mtumishi wake Musa na Haruni na wale kizazi kile kilichokuwa cha waaminifu, anawakomboa. Anapowakomboa wanarudi nyumbani. Sasa wanaporudi nyumbani ndipo wanapomshukuru Mungu kwamba Mungu ametutendea mambo makubwa, tulikuwa tukifurahi, midomo yetu ikajaa vicheko, mioyo yetu ikajaa furaha, na hata watu wa mataifa walipotuona wakasema hakika Mungu amewatendea mambo makuu. Ndugu mpendwa, mimi na wewe pengine wakati mwingine huenda tukawa tunapitia utumwa wa namna mbalimbali. Utumwa mkubwa kabisa ni utumwa wa dhambi. Dhambi, neno la Mungu linasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi ile. Wengi tumekuwa watumwa kwa sababu ya matendo ya dhambi. Tumekuwa watumwa wa ulevi, watumwa wa uzinzi, watumwa wa uongo, watumwa wa mitandao ya simu, watumwa wa uchawi, ushirikina na matendo mengine ya kusikiza na ya aibu ambayo siwezi kuyataja hapa. Tunahitaji neema ya Mungu ili tukombolewe. Tunahitaji msaada wa Mungu ili tutoke katika utumwa huo. Na kuna utumwa mwingine sio rahisi kutoka, sio rahisi kutoka, unahitaji neema ya Mungu. Kumbuka hata Bwana Yesu alisema kuna mashetani mengine hayawezi kutoka bila kusali na kufunga. Kwa hiyo unahitaji neema. Kuna utumwa mtu anateseka nao leo mwaka wa 3, wa 4, wa 5, bado ana shida lile lile, anakwenda kwa padri, anaungama, anarudi, anaangukia pale pale kwenye shida ile ile. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji msaada wa Mungu uweze kutoka hapo, na hapo utakapokombolewa useme kweli, Mungu amenitendea mambo makuu na sasa ninafurahi, nitamtumikia kwa moyo wangu wote, nitatimiza mapenzi yake yote, nitaishi kwa adabu na heshima. Niwatakie Dominika njema yenye furaha. Mungu awabariki. Mpaka wakati mwingine, kwa herini.